Sudan Kusini imeomba tuahirishe ili kusudi kutoa nafasi kwao kuweza kujipanga vizuri, kwani Jamhuri ya Sudan Kusini wanaunda serikali ya pamoja kuanzia tarehe 22 na wataendelea kuunda serikali ya pamoja mpaka hapo watakapokamilisha. Kwa hiyo wasingeweza kuwa na muda wa kutosha kuja kuhudhuria huo mkutano, hivyo waliomba tuahirishe mpaka hapo watakapokuwa tayari.
Yepi madhara ya kutokufanyika summit ambayo inaonekana kwamba ndio jukwaa muhimu zaidi la kutoa maamuzi ama kuainisha mustakabali wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo viongozi wote wa nchi za wanachama hukutana katika summit?
Hakuna athari yoyote kwa mkutano kutokufanyika wakati huu. Kama nchi moja haipo, mkutano hauwezi kufanyika. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba unatabiri dharura kwamba itakuwepo au haitakuwepo. Kama kuna dharura, kikao hakiwezi kufanyika. Ili kusudi kikao kifanyike ni kwamba lazima nchi zote ziwepo. Hivyo ndivyo treaty iliyoanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki inavyotaka. Quorum ni uwepo wa nchi zote wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Tutegemee sasa summit ni lini?
Summit itafanyika pale ambapo Sudani Kusini watakuwa wamekamilisha uundaji wa serikali yao na pale ambapo dharura yao itakuwa imeisha. Kwa hiyo watatuambia, inaweza kama mwezi wa 3 au mwanzoni mwa mwezi wa 4.
Naibu Katibu Mkuu, unadhani imefika wakati sasa kwa sheria inayounda mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kubadilishwa, kwa sababu tunaona kwa sasa kuna ulegevu wa aina fulani ya sheria, ni kama vile secretariat inasimamiwa zaidi na nchi wanachama badala ya kuwa chombo ambacho kitakuwa na uwezo wa kusimamia mambo kutoka katika nchi wanachama zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Haiwezekani secretariat ikawa ndio inasimamia nchi. Nchi wanachama ndio zenye secretariat. Kwa hiyo secretariat ni ya kuzitumikia nchi wanachama. Kwa hiyo lazima nchi wanachama ziisimamie secretariat.
Kulikuwa na ajenda ambayo pengine tungedhani kwamba ingejadiliwa katika huu mkutano, na yenyewe ni kusaidia nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ama jumuiya kwa ujumla kama chombo kujitegemea badala ya kutegemea fedha zinazochangwa na nchi washirika, lakini vile vile wahisani. Hili swala limefikia wapi hadi sasa?
Tunaendelea kulifanyia kazi na muda ukifika nchi wanachama wataamua nini cha kufanya ili kusudi tuweze kupata sustainable financing. Lakini kwa wakati uliopo ni kwamba kila nchi mwanachama anachangia sawa na mtu mwingine, kwa sababu nchi zote ziko sawa kwa mujibu wa treaty. Hakuna nchi ambayo ni iko juu ya nchi nyingine, kila nchi ni sovereign. Kwa hiyo kila nchi inachangia sawa sawa na nyingine, na nchi zote zinapata benefit sawa sawa na nchi nyingine.